Nimeoa mke ambaye anashabikia Simba. Sawa, tena kwa siku ya leo, sawa, kuanzia jana amesema mke wangu, yani mke wangu ameniambia mimi, bwana mume wangu tukishinda naomba uninunulie chips na kuku, na kweli nitafanya hivyo, nitamfanyia kitu kama hicho.
Na kama nalosema hilo ni la kweli.
Unaona?
Unajua sasa ameshatoka kwenye mashindano na ubingwa wa Simba hachukui mwaka huu. Ili ashiriki mashindano ya kimataifa mwakani, lazima aiombee Simba ishinde ili tumbebe kama tulivyobeba mwaka jana.
Unajua nini? Mimi nitapingana na kitu kimoja cha swala la kubeba. Unajua swala la kubeba, sisi sio kama walitubeba kama hatuna uwezo. Sisi tulikuwa na uwezo. Ina maana kama ni swala la kubeba, nadhani angebeba hata Mwadui. Sawa, kama ningekuwa ni swala la kubeba, angebeba timu ambayo haipo.
Okay.
Okay, kwa kifupi.
Uwezo
Okay, tuweke kwa kifupi.
Unaona?
Matokeo leo vipi?
anakula goli tatu Galaxy
Nani? Mkubwa, matokeo?
Matokeo mimi nimekuja kuangalia mpira, wakishinda Simba itakuwa sababu wanaiwakilisha Tanzania, itakuwa ni vizuri. Unaona? Lakini inategemea sasa Simba wasituangushe kwa hilo. Unaona? Yaani hili ndo ile swala la kubeba mimi
ili tumbebe mwakani.
Haya, wapenzi.
nakataa.
Sasa huyu alishiriki ile klabu bingwa kwa tiketi ya nini?
Haya
Kwa sababu hakuwa bingwa mwaka jana, hakuchukua kombe la Azam hakuchukua. Alishiriki mashindano kwa tiketi ipi?
Sawa sawa.
Kama hajabebwa na Simba.
Haya, tutaangalia hapa baada ya mpambano, tutachukua wawili hawa watupatie sasa nini hasa mtazamo katika game hii ya leo.
Kwani wewe mimi ulinibeba kwa misingi ipi?
Usiondoke hapo, kila mara, kila dakika kuna mengi yanakuja.